Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakupa madini haya, nenda kafanye kazi inshallah. Hii miezi ambayo tunaenda nayo ni miezi mitukufu sana, ni miezi ya elimu sana na ni miezi ya adhimu sana. Kwa mtu ambaye itapita miezi hii kisha hajapata kheri yoyote, hajafanikiwa mafanikio yote, basi mtu atakuwa ni mtu ambaye kapata hasara. Usikubali ipite miezi hii bila ya kupata faida kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali ipite miezi hii bila ya kufanya jambo au kufanya kitu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali ipite miezi hii bila ya kumlilia Allah shida zako. Jitahidi sana ndugu Muislamu, amka usiku qiyamul laili, swali, muombe sana Allah, muombe sana dua Mwenyezi Mungu, ipo siku atakupa inshallah, kwa sababu mwenyewe Allah amesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Kwa nini sisi tusimwombe Allah akatupa? Kama mwenyewe Allah amesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni, basi tumwombe Allah anatupa, na Allah hamnyimi mja wake. Ndio katika sura Tauba Allah anasema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah. Madhali upo hai, madhali unapumua, riski yako ipo tu inshallah, na iko siku Allah atakupa. Kwa hata usema shekhe, nishaomba dua sana lakini bado, kwa sababu Allah kakupangia siku yako ya kukupa. Hakuna mtu ambaye anapewa kila siku. Kuna siku unapata, kuna siku unakosa, lakini kuna ile kujiweka karibu na Allah, ile ndio itakusababisha wewe riziki zako zisikatike. Sasa leo ninakupa athkari tatu hizi, inshallah nenda kazifanyie kazi nyumbani kwako, ili ufungue milango yako ya riziki, ufungue milango ya kheri, ufungue milango ya baraka. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atakupa riziki wewe sehemu ambayo hutoitarajia. Kwa athkari hizi tatu, kwa hiyo athkari hizi tatu inshallah nenda kazifanyie kazi kuanzia kesho au kuanzia leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Athkari hizi kazifanyie kazi, zisome kila siku baada ya salatul fajr. Kama unasali msikitini, ukimaliza kusali swala alfajiri, wewe mwanamume ushamaliza athkari zako, ushamaliza kusoma mpaka dua, watu washaondoka msikitini, kaa pembeni kule, iwe ni msikitini au iwe ni nyumbani kwako, kisha soma athkari hizi tatu tu, wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo makubwa sana. Athkari ya kwanza baada ya sala alfajiri, isome hii: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Athkari ya Nabiullah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ipige mara 110 baada ya alfajiri, mara 110. Ukimaliza athkari hiyo isome hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii nayo utapiga mara 110. Tuko pamoja? Kwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 110. Kisha na hii ya pili la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 110. Kisha baada hapo mswalie Mtume Muhammad mara 100 kwa sigha yoyote, kwa tamko lolote, kwa matamshi yote, kwa swala ya aina yote ya mtume unayojua wewe, lakini mswalie mtume mara 100. Hata ukisoma ile ndani ya swala, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, hata ukisoma ile ni nzuri. Wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala mpaka mwisho fil alamin innaka Hamidum Majid. Ile ukisoma pia ni nzuri. Kwa adhkari hizi tatu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 110, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 110. Kisha mswalie Mtume Muhammad mara 100 baada ya salatul fajr. Fanya hivi kila siku, kisha omba dua zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uone mambo yanavyoenda. Utasahau njaa, sijui kula, kuvaa, zote unasahau. Hakuna mtu anayeshindwa kuvaa au kula ikiwa anamtegemea sana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe kwenye Qur'ani ametuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwa mtu yote, waman a'rada an dhikri, mtu yote atakayepuuza na akaacha dhikri, adhkari zangu, basi fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyo ataishi maisha ya dhiki kabisa, Ataishi maisha dhiki sana, kwa sababu kaacha dhikri. Kwa na wewe azkari zitatu nenda kazifanyie kazi inshallah, ili usiwe na njaa, sawa, riziki zifunguke, biashara ziendelee vizuri, ili watu wapate kula vizuri na wapate kuishi vizuri. Waislamu sio watu wa kuishi maisha duni, sio watu wa kuishi maisha ya kimaskini, isipokuwa ni sisi wenyewe tu hatujikita katika kumwabudu Allah na kwenye mizizi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni zawadi ya leo kwangu mimi leo kukupeni nyinyi, na Mwenyezi Mungu atubariki sote. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.